Kama mshitiri ni muhuni, achana naye, nenda kwingine ambaye ametimiza vigezo. Kwani hawajasajiliwa mpaka kikao kikae cha wahuni wachache ndio ionekane anafaa kuwa mshitiri? Kama mtu anauza dawa, amepita sheria zote, wafamasi wamempitisha, ana dokumenti zote, nchi imempitisha, alafu unawaacha wale, alafu unachagua watatu wawili, si unatengeneza, hakuna ushindani. Mwisho wa siku mtu anauza anavyopenda na analeta saa aliyotaka, au uongo jamani? Wangapi wananikubalia hiyo? Unanielewa? Kwa hiyo isifike mahali mkalazimishwa na mtu kwamba lazima. Mimi sina shida na washitiri kama sio wahuni, ila wale wahuni sasa sio lazima, si ndio? Sasa tulichokuja kugundua Tanzania tuna shida, umenielewa? Yaani tuna bahati tumewakuta huyu ndio RMO mama, unajua kina mama wana nafuu, au uongo jamani? Sisi unajua sisi wanaume tuna shida sana. Na ni kwa sababu bajeti zetu ni nyingi au? Kwa hiyo nimesisitiza hilo la mshitiri. RMO tusaidie, utaangalia mimi mkoa wako unaenda vizuri, sina shida, sijasikia washitiri wako wana shida. Kitu kingine mmeniambia ambulance. Ambulance umesema dadangu mnapata, tumenunua ambulance 727 kwenye hela ya Uviko, lakini sasa si corona ilitufungia, si ndio? Kwa hiyo zimezalishwa zikafika juzi zimeingia 70. Sasa tumekubaliana hata zifike hata 200. Kila halmashauri na kuna uwezekano wa kila halmashauri kupata ambulance 2 na kila hospitali ya mkoa kupata ambulance. Kwa hiyo wewe umesema unahitaji 38, si ndio? Na una asilimia 50. Kwa hiyo ukipata 17, kuna uwezekano wa mkoa wako kupata ambulance 17. Si tutakuwa tumepiga hatua jamani? Pigeni rais makofi. Sasa mimi nitashangaa ifike tunaleta ambulance 17. Tumebadilishwa kule. Na hapa hii bilioni 2 waziri alienda kuwatafutia juzi bilioni 1, inaweza ikafika bilioni 3, si ndio? Lakini bado tumetenga bilioni 7 ya hospitali ya kanda. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimekuja tu kuwasalimia, ninaangalia hizi changamoto zenu na nimezichukua zote. Sawa wapendwa wangu?